Mimi nasema jambo, habari.
Jambo sana.
Mzuri.
Naweza fahamu majina?
Kwa majina ni Emmanuel Muhanuka, nikiwa président wa communauté Pygmée na tunapatikana hapa kwetu Bulenga.
Hapa kunaitwa Bulenga.
Ndio, hapa ni Bulenga, ndani ya groupement ya Buzi,
Ni ndani ya groupement gani basi? Ndani ya groupement ya Buzi territoire.
territoire ya Kalehe, province ya Sud Kivu.
Ni province gani? Aha. Na ndugu mwingine?
Mimi ni Magulufu Safari Elisha, naitwa niko nyumba kumi ya Bambuti ya Bulenga,
Okay. Naweza jua kazi unafanya baba?
Bo, kazi tunafanya, niko mlimaji.
Na ndugu mwingine?
na mie niko mlimbaji vile vile kabisa.
Na huko mlimaji.
Ndio.
Okay. Naweza fahamu maisha ambayo mnayapitia?
Bo, kwa urefu wa maisha ambayo tunamapitia ni maisha mabaya sana, paske ba pygmées tulishakuwa délaissés. Gouvernement yetu tunapima tusahau kidogo na tusahau, lakini tunahitaji kupata maisha mazuri kama vile watu wengine, sababu wa pygmées watoto hawasome, hatuna kazi ya kufanya uchuruzi kama vile wengine, hatuna majengo mazuri, hatuna makao fasi ya kuishi. Hapa ambako tunaishi ni kwa mwami, ndio anatusaidia kuchunga ile lupango yake hapa Bulenga. Leo wala kesho anaweza, kama anataka, anaweza tufukuza, tunatoka tunaenda, na hatutaenda fasi paske hatuna fasi ya kwenda.
Aha. Unasema eti watoto hawasome, sivyo?
Ndio.
Naona wamama, naona watoto. Leo kuna harusi ama watoto wamefukuzwa shuleni ama hawaendeki shuleni.
Bo, kwa urefu leo hakuna harusi, wamama wana makazi ni kushinda tu hapa kunyumba, na hakuna mashamba za kulima na hakuna kazi za kufanya, ni kushinda tu kunyumba, wanaikala kama wanapata mkaaji wa mwingine mwanaweza kuwa na kazi ya kuwapatia, ndio anakuya baona na waambia wamama, mwende munisaidie kukazi, banenda musaidia kutumika pour que watoto wapate gisi ya kukula. Hivi banaikala hivi mkiwanja, balisha kosa kazi na mtu akukia waambia aenda batumikie, ndio bana banaikala me hakuna kazi na kuna occupation fulani.
Aha, naona watoto wanakuwa wenye huzuni, wanakuwa na huzuni sababu hawasome ama wanakuwa na huzuni sababu wamekula vizuri leo.
Bo, watoto wanakuwa na huzuni paske balilala njala, wakupata chakula ya kukula. Na watoto biko na huzuni ya pili, wengine sasa biko kwa masomo biko nasoma. Lakini babo watoto bambuti habasome je kukosa mwaya ya kubalipia kwa masomo. Na hatuna bafadhili wa kutusaidia kwa watoto wetu pour que wasome sasa vile watoto wengine. Ndio bana na bazazi biko mkiwanja na watoto biko mkiwanja, hakuna nafasi ya kwenda.
Ehe, naona kunakuwa watoto ambao wanakuwa wakubwa. Je, wakati wanaenda kwa masomo si ni wao wanakataa kusoma ama hawaende?
Mbo masomo walikuwa nakatala kusoma, ni ilikuwa siku ya mbele, tulikuwa tunajua mafaa ya gouvernement yetu kesho na kesho yake vitakuwa namna gani, lakini kwa leo tunapata mfadhili wa kutusaidia pour que watoto wasome, antuka biko tayari kusoma. Ni juu mfadhili haiko na hatuna mwai pour que tubalipie, ndio bana banaikala tu ovyo bila kazi na bila kitu ya kufanya.
Jambo wa mama.
Jambo sana.
Ehe, na waona mnaketi hamufanye kazi, ni kwa nini? Ni nguvu mnakosa?
Kukosa kazi.
Kukosa kazi? Hapana, kazi haiwezi kosa na mna nguvu. Eh?
Tuna nguvu lakini hakuna kutubeba mshamba.
Unasema
Tuna nguvu lakini tulikosa kazi.
mnakosa kazi? Na ni kazi gani basi mnaweza kuweza?
Kazi ya kulima na kutumikiana ndio kazi yenye tunaweza.
Kazi ya kulima? Kazi ya kulima na kutumikiana. Aha. Sasa dada, naona unakuwa na mtoto, umekwisha kuzaa.
Ndiyo.
Mtoto ana umri gani?
Umu ya kukula, ya kuvala.
Miezi ngapi?
Iko na miaka ngapi?
Iko miezi 3.5.
Aha. Unafanya basi kazi gani kusudi ukomalishe mtoto ambaye unakuwa naye?
Kazi ya kutumikiana tu.
Unatumika kazi gani?
Kulima, kuparia miogo na maragi.
Aha. Unalima, una shamba?
Sina shamba.
Aha. Unatumika sasa wapi?
Kiana mshamba.
Kutumikiana shamba ya watu.
Naona mama hapa anakuwa mwenye huzuni. Mama jambo, habari?
Jambo sana. Mzuri.
Naweza fahamu jina?
Izina lyane ni Elizabeth Iza.
Jina yako unaita Elizabeth. Aha.
Ndiyo baba.
Aha. Uko na mume?
Sina mume,
Unaishi namna gani basi?
mkono yangu yo peke.
Unaishi mwenyewe?
Ndiyo,
Uko na watoto?
niko na watoto hawakulake bila mie.
Aha, unakuwa na watoto ila wanakuwa na shida ya kukula.
Ndiyo baba, ni ya kusoma.
Na shida ya kusoma.
Aha. Na nafikiri ya kwamba watoto wanaweza penda kusoma, lakini wewe ulikataa wasisome.
Kukosa pesa.
Hapana, mimi sikatalake kukosewa, kukosewa.
Eh? Unakosewa. Aha. Mama, na wewe unakuwa na mtoto
Ndiyo.
jina
Emeline.
Emeline, unakuwa na mume?
Hapana.
Aha. Umezaa basi namna gani?
Basi kimbaraga tu.
Walikubaka?
Ndiyo.
Aha. Sasa baba wa mtoto unamfahamu?
Ndiyo.
Ehe. Anagharamia mtoto wake?
Hapana, ni mie peke.
Unafanya basi namna gani wakati mtoto anakuwa mgonjwa?
Kutumikiana.
Unatumika?
Ndiyo.
Unatumika wapi basi?
Mshamba za wengine.
Shamba ya nani?
Ya Mafredi.
Ehe. Unatumika ndani ya mashamba za wakaaji.
Ndiyo.
Wakaaji wengine ndio wanakusaidia. Sasa wakati unatumika ndani ya shamba za hao wakaaji, wanakulipa pesa?
Wananilipa sengsa.
Wanakupatia 500 francs congolais.
Sengsa. Ndiyo.
Sasa wakati unaleta hiyo 500 francs congolais, je, inakusaidia kutatua shida ambazo unakuwa nazo ndani ya nyumba?
Hapana.
Aha. Unafanya basi namna gani?
Ile sengsa ndaibeba kusoko make nina shidenika ingine bunga.
Aha.
Saa tena mwingine atakuwa nikamata njo mimi nalipa ile deni yenye nilikamata kusoko.
Kumbe kama naelewa vizuri, wewe kula unatumika ndani ya mashamba za wakaaji wa hapa kwetu Buzi Bulenga, na ukikosa unaenda kulomba basi deni.
Ndiyo.
Aha. Sasa nataka uliza, wewe unachuruza nini?
Sichuruze kitu.
Wewe hauna uchuruzi.
Ndiyo.
Aha. Unaweza penda basi na wewe siku moja ufanye uchuruzi?
Ndiyo.
Kama unaweza penda kuchuruza, unaweza penda uchuruze nini?
Mimi nazipenda na mimi nichuruze bunga.
Uko unachuruza bunga.
Ndiyo.
Bunga na nini tena?
Bunga, kabuchungu, mafuta.
Aha, sambaza.
Ndiyo.
Aha, na nini tena?
Makala na samaki.
Aha. Aha. Sasa nataka kuuliza kama kunakuwa yule ambaye anakusaidia na pesa, eh? 5,000 wewe unaweza kuzitumikisha?
Ndiyo, mimi naziweza.
Eh?
Ndiyo.
Sasa utaweza namna gani? Na unasema unaishi mwenyewe, hauna baba, hauna mama, hauna mume, utafanya namna gani?
Tanisaidia tu kupanga tu vya uchuruzi
Kupanga tu kumafikiri.
Aha.
Kumafikiri.
kumafikiri.
Wakusaidie kwa kufanya kazi mbalimbali za uchuruzi.
Ndiyo.
Aha. Sasa naona watoto wanakuwa wengi hapa. Hawa watoto basi nao ni watoto wanatoka wapi?
Ni watoto wa hapa tu.
Eh?
Ni watoto wa hapa tu.
Eh, mama, na wewe unakuwa basi na watoto?
Ndiyo.
Una watoto wangapi?
Watoto saba.
Eh?
Watoto saba.
Una watoto 7? Aha. Hao watoto 7 wangapi basi wanasoma?
Hakuna hata mmoja mwenye nasoma.
Kamepita mamake.
Eh?
Hakuna hata mmoja mwenye nasoma.
Hakuna hata mmoja anasoma, sababu naona watoto wanakuzunguka sana.
Ndiyo.
Eh? Maanake wewe ukaenda shambani unaenda na watoto wako.
Ndiyo.
Ukienda sokoni unaenda na watoto wako.
Ndiyo.
Aha. Kwa kurudia basi wanakula namna gani?
Kwa kurudia mimi narudia na ibunga ya sengisa.
Unauza bunga
Mimi nauza ibunga ya sengisa, mimi nawapigia lenga.
nusu ya kilo.
Ndiyo.
Aha.
Napigia lenga wanakula.
Aha. Sasa watoto hawasome, na wakati watoto hawasome wanaweza kupata shida za magonjwa, sivyo?
Ndiyo.
Sasa wakati watoto wanagonjwa unafanya nini?
Ni kwenda kwa jirani, mimi naenda mtumikia, ananipa sengisa. Ile sengisa mimi naibeba kudispa, wanawapatia dawa ya sengisa make kama sipate yengine wanawafukuza.
Ehe, manake nyinyi mnatunzwa wakati mnakuwa na pesa. Kama hakuna pesa hamtunzwe.
Hawezi nitunza bila franga.
Aha, baba, najua ya kwamba zamani mlikuwa mnajitunza na majani. Je, hiyo tabia ingali?
Na kwa urefu communauté yetu ya Wapigme mara mingi kama tulishakuwa wa kidogo zaidi mu RDC yetu, ni sababu matunzo hatuipate. Sasa mtoto anagonjwa wala mtu mkubwa sana anagonjwa, hatutamkimbiza kudispa paske hatuna malipo ya kulipa.
Aha. Mhm.
Na hatutaenda kwa hospitali paske hatuna malipo ya kulipa kwa hospitali.
Mhm.
Tunakamata ile majani yetu ya zamani batate walikuwa wanatumikisha kututunza, ndio sisi tunakimbilia mpori kukamata ile mayani. Kama mtu atapona anapona, na kama atakufa anakufa.
Maanake kama naelewa vizuri, Nyinyi hamwende kwenye matibabu sababu mnakosa pesa, mnakosa pesa ya kulipa.
Hakuna pesa kulipa, tuendake kabisa. Ndio.
Aha, wakazi wengine basi kama wanagonjwa wanafanya nini?
Mbo wakaishi wengine biko na mwaya ya kulipa, kama wanagonjwa banaenda kulispa.
Kumbe kama naelewa vizuri, mnakuwa wakosefu sana, ndio maana mnahitaji yule ambaye anaweza kuwasaidia.
Ndio. Gouvernement yetu tusaidie, na kama kuna mfadhili, haiko tu gouvernement, na kama kuna mfadhili mwanaweza kufa huruma ya hii communauté pygmée, anaweza tusaidia pour que maisha na sisi tuko na lazima kuishi sawa vile watu wengine.
Aha, nilisikia mama anasema eti nao wanalima, wanalima wapi?
Okay, ile ngambo ya kulima tunaweza sema kama ba mama ya Bambuti banajikaza kulima hii masiku paske tuko na bureau yetu ya IPD hapa Bulenga ambayo inasimamiwa na Andre Nyoroke, ndio mzazi mwenye alipima angalia Bambuti habalime na habana occupation fulani, sasa habaende mshamba, alipita mlango kwa mlango kwenye Mumbuti iko kusensibiliser na akabambia kama hamuna shamba mkwemi peke na bakamatia shamba ibe msiko na shinda mkiwanja.
Aha, kumbe ilikuwa namna ya kuangalia namna gani Wambuti nao wanaweza kulima.
Wanaweza kulima wala kujitegemea.
Aha.
Sasa tukamatia ile shamba tulilima na natupatia mbegu ye peke. Sasa tunakomalisha ile mbegu tunairudisha ku bureau IPD natuwekea. Hivi tunaongea mwezi ya 8 tena tutalima. Tunaenda kamata ile mbegu tena ku bureau ya IPD tunalima tena tunaendelesha ile maisha ya kawaida.
Aha, kumbe kama naelewa vizuri, kundi IPD iliwahimiza kusudi nanyi msizaraulike na nyinyi muangalie namna gani mnaweza kuwa mnalima.
Ndio. Ndio.
Aha, kumbe kama hamulime kunakuwa hatari, mnaweza kwenda ndani ya mashamba za majirani na humo mutaiba na kutakuwa hatari hata ya kufa.
Hatari hiyo kabisa. Na kuiba. Ndio.
Aha.
Ndio tunaomba msaada kabisa kwa mtu mwenye iko na moyo mzuri, moyo safi, anaweza pitia hata kwenye IPD iko papa Nyoroke iko porque msaada kidogo inaweza fikia kumkibambuti biko hivyo natusaidia na ile maendeleo, basi na kidogo banisa mupatia tunaweza ipata na inatusaidia.
Aha, mnaomba basi nini?